Kupitia ukurasa wa Instagram wa kwake Mwijaku hapoi wala haboi, muda wote ni anaposti tu video mbalimbali kuhusiana na tukio zima la Kajala Masanja siku ya leo kuweza kuvishana pete kama nilivyokuambia. So hapa hizi ni video mbalimbali ambazo Mwijaku bwana anaziposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, na hapa ni yacht party ambayo imeandaliwa kwa ajili ya hilo tukio, na kila video ambayo Mwijaku anaposti basi maoni ya watu ni mengi kweli kweli, kila mmoja akijaribu kuongea lake. Kila mmoja akijaribu kuongea lake, ambapo Mwijaku ameposti Kajala Masanja na Harmonize na kusema asante Mungu Baba, Kajala Masanja na Harmonize kurudiana tena. Huyu anasema hii kapo jamani naipenda mno, ina nuru. Huyu anasema kwamba ushakuwa Mkristo kwa ajili ya mokoto. Huyu akaja akasema kwamba mama yetu karudi, furaha yetu. Huyu akaja akasema kwamba Mwijaku mkeo vipi karudi? Huyu akaja akasema naona raha mimi, kumekucha. Anasema kwamba Mungu wetu ni mkubwa sana. Mungu wetu ni mkubwa sana. Huyu hapa anasema, anasemaje? Tulioangalia zaidi ya mara 5 tu like hapa. Mungu, usimtaje Mungu bwana kwenye zinaa Mwijaku. Huyu anasema huyu jamani chizi, alafu eti naye anasoma dini wakati anasharadia uzinzi. Huyu anasema yani nikiona ikapo nasikia raha sana. Kajala Masanja rudi kwa Harmonize, karudi kwa Harmonize kisa iPhone 17. Huyu akaja akasema hajapata mtu wa kumuonga kama Harmonize, hata mimi ningerudi. Hajapata mtu wa kumuhonga kama Harmonize, hata mimi ningerudi. Huyu anasema kwamba huyu ndiye alisema mtoto wake alioneshwa utupu na Harmonize, leo yuko naye. Anasema huyu bibi hana aibu. Lakini hapa alikuwa anamaanisha huyu bibi hana aibu. Huyu anasema kwamba usije ukayavunja na hayo kaka. Wanamwambia Harmonize, wanamwambia Mwijaku. Huyu anasema jamani jamani, huyu Jacoboy yuko na heka heka kweli kweli. Shemeji tunaye na tunatamba naye. Huyu akaja akasema Mwemba, kwamba Mwemba kama mtoto, ila hii nchi jamani unahangaika sana baba. Huyu anasema leo ndo nimeaminishwa watu kweli wanapendana. Huyu anasema Konde kashaanza kupendeza kidogo. Bora Kajala Masanja arudi. Huyu anasema ndizi ishaliwa hapo. Anasema bongo bwana. Mwijaku mbona kimbelembele sana. Huyu anasema baba na mama. Huyu anasema alhamdulillah kwa sisi wa Kristo uchawa kazi sana. Huyu anasema kwamba ila mimi nimefurahi sana hawa watu kurudiana. Huyu anasema uvivu wa kufanya kazi tu Mwijaku. Huyu akaja akasema kwamba walai Mwijaku ongea vizuri na Harmonize, mtu sio mbwa. Huyu anasema mzigo unapakuliwa upya. Huyu hiki kijamaa bwana ni kijinga hakijawahi kutokea. Mwijaku hatimaye kapata mama na yeye. Huyu anasema mimi nawapenda sana jamani nyie, ila Mwijaku. Huyu anasema kwamba kashakuwa my lovely wife. Huyu anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema amina kubwa. Alafu hawa sidhani kama huwa wanaachana hawa. Huyu anasema kwamba kama unaweza kuposti matangazo okay. Mimi ndo nafurahia jamani, najiona kama nina mtu kumbe niko single. Huyu akaja akasema kwamba mama mkwe fimbo ya kuchapiwa mwanae, kilio Mtwara. Mama mkwe fimbo ya kuchapiwa mwanae, kilio Mtwara. Huyu anasema kwamba anavohema sasa kama ana tenki vile. Mbona Kajala Masanja anaona aibu sana na hayuko open. Hamna mapenzi hapo, tukimbie. Anasema kwamba huyu akaja akasema Kajala Masanja ni mzuri sana. Huyu anasema mimi naona Kajala Masanja kama hayuko comfortable. Harmonize kafurahi mpaka hana maneno, anacheka cheka tu. Mganga wake mkali sana. Baraka za Samia. Du Mwijaku anasema Mungu akiamua hakuna wa kupinga. Mie nategemea song mpya hivi karibuni. Nani? Kamuona Stan Bakora mama wa Konde Gang. Yeye anasema kwa kweli subira yako mama enjoy. Anasema namuharakishe ndoa haraka. Subira yako mama enjoy, namuharakishe ndoa haraka. Mwijaku wewe ndio utaratibu wewe. Anasema huyu dada ni mzuri jamani, Harmonize, hebu oa huyu mtu. Mali safi kabisa, haijagoshiwa. Anasema hips OG tumbo original da. Bibi Amara, you are lucky oh. Anasema hii ndo penzi sasa nalolipenda mimi.
Mia watu jamani, nawapenda kwelikweli, hii kapo naipenda mno. Album bila Kajala Masanja na Harmonize, kwamba album bila Kajala Harmonize mjanja sana. Ameona haiwezekani. Anasema Mwijaku, unazima moto kwa mwenzio wakati kwako unaungua. Huyu akaja akasema huyu bibi kizee tumemchoka. Yani hapo mmejaa watu wazima hovyo, wababu wazima, eti Mungu wabariki wazinifu wakubwa kabisa. Wanawake tutafuteni pesa jamani. Kutegemea wanaume ni aibu. Mwijaku ana hema kama kijibwa papi. Nyamazaga kidogo we baba. Anasema da Harmonize na mapenzi wakae wamaliza tofauti zao. Anasema kwamba hata sijui nachekelea nini maskini. Anyway, real love this couple. Huyu anasema yani wewe kichwa mvilingo unafurahia zinaa. Haya, endelea. Una upungufu wako ila kumbuka Allah na adhabu kali sana. Anasema I'm so happy for you guys. Umri ni namba tu, wale wa fyoko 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 mshangazi mfunge break. Anasema a few moment later utasikia mjomba Nchumali katongoza mke wa Mwijaku. Anasema nimefurahi sana kuona hawa watu wamerudiana. Anasema kuwa brother, nuru imerudi. Sisi kama wa Makonde, ulipo kaka na sisi tupo mpaka watuwe. Real love. Anasema that is only what we used to. Anasema kwamba afu wafupi wote ni saizi sawa, wanaendana hadi raha. Anasema kwamba Stani Mbea huyo kama bodyguard vile. Anasema Mario asivyo atakiwa kumuita Harmonize baba kacheka. Mungu awatunzie furaha yenu jamani, da hii ndo kapo yangu pendwa kabisa. Kajala Masanja na Harmonize. Inatumika nguvu kubwa sana kutusahaulisha, lakini tunasema sisi hatuwezi tukasahau milele. Ni baadhi ya comment za watu, na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi hapo kwenye comment section.